Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Leo nataka kuongelea kuhusu habari ya kuna watu ambao hawezi kuomba, na si kwamba hawezi kuomba kwa sababu hataki kuomba, lakini kuna laana imetamkwa juu yao. Unaponitazama wakati huu, hakikisha kwamba unavunja laana. Kuna laana za watu. Laana si mpaka umkosee mtu. Laana hata kwenda hatua nyingine mpya, hata kupanda cheo kazini, hata kupata kufungua ofisi mpya, hata kupata kununua uwanja, hata kuanza kujenga nyumba. Hiyo pia watu wataingiwa na uchungu na wataanza kukulaani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa pili na mstari wa 24 nasema kwamba wataposikia uvumi wako wataingiwa na uchungu kwa ajili yako. Kwa kutokea hapo wataanza kukulaani. Sasa angalia kitabu cha Zaburi 62 ule mstari wa 4 nasema hufanya shauri tu, hufanya shauri tu ili kumwangusha katika cheo chake, na hufurahia uongo. Na tena kwa midomo yao wanabariki, lakini kwa mioyo yao huwa wanalaana, wanalaani. Laana inapotumwa kwa mtu huwa inatua kwenye nafsi. Inapotua kwenye nafsi inakudhoofisha, inaua uwezo wako wa utendaji, inatoa nafsi, inaua uwezo wa utendaji. Methali 16:26 anasema nafsi ya mtu, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, kwa maana kinywa cha mtia bidii. Kwa hiyo laana ikitumwa inatoa kwenye nafsi na inakudhoofisha, unashindwa kwenda unakopaswa. Kwa unapaswa kushinda laana, unapaswa kuvunja laana za Balaam. Kitabu cha Hesabu mlango wa 23 anasema kwamba Balaki akamuita Balaam. Akati Balaam anajua kwa sababu Balaam ni priest, ni mtu mwenye uwezo, akasema mnitie Balaam, akampa na jina uganga ili aende alaani Israeli. Anasema jeshi hili litalamba vitu vyote mahali hapa kama vile ng'ombe arambapo majani ya mashamba. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana umechumbiwa sahihi hapa. Kuna waliosikia wanataka kuolewa, wameingia wameanza kulaani. Unashangaa mume mchumba wako msimu zinakuwa za sio tena za nguvu kama mara ya kwanza. Unashangaa fulani mahusiano yamekuwa magumu, kumbe tayari laana imetumwa na watu, wametamka laana juu ya maisha yako, kukutoa katika cheo chako tu, na kwamba midomo yao anakubariki, lakini moyoni wanakulaani. Kwa hiyo mtu anakuangalia, lakini moyo wake anakupiga. Kwa hiyo elewa kwamba namna ambavyo unaweza kushinda laana za wanadamu ambazo zinatamkwa mahali ambapo wewe haujui, lakini inapotamkwa inakuja kukudhoofisha, unashindwa kwenda unakopaswa kwenda. Ndio maana ile hesabu utaona kwamba anaambiwa Balaam, nani uko nao? Akaambia ni Balaki amenituma nikalaani Israeli. Mungu aambie usilaani Israeli waliobarikiwa. Mungu alijua laana ikitamkwa itaenda kuwapata, ikabidi aambie zuia kupitia ule punda. Kwa cha msingi hakikisha kwamba unavunja laana za Balaam, unageuza kuwa baraka. Sasa Nehemia 3 mstari wa 2, geuza laana kuwa baraka. Shalom, shalom. Amen.